Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, Ally Kamwe kupitia media ya Bongo 5 ameweza kuzungumza mengi kuhusiana na jinsi ambavyo Ally Kamwe aliingia kwenye mfumo ambapo inaelezwa kwamba inaonekana Ally Kamwe amejichanganya, au sio? Amejichanganya kwa sababu kuna dabi ya Kariakoo, au sio? Kuna dabi ya Kariakoo ambayo inaonekana kuja kutokea siku za hivi karibuni. Kama unavyofahamu sasa hivi Simba wamefuzu. Sasa kinachoendelea ni kwamba kuna ule usemi wa mwaka uliopita kuhusiana na goli 5. Sasa afisa habari wa Simba Ahmed Ally amemjibu msemaji wa Yanga kuhusu katuni ya Masudi Kipanya ambayo inaonyesha T5 ambayo ilitafsiriwa kama ni goli 5 ambazo walifungwa Simba msimu uliopita. Yeye akasema kwamba kama unavyofahamu Simba waliweza kuchukua magoli ya mama pale kwa Mkapa, na kama unavyojua ni kwamba Simba bwana sasa hivi wanajaribu kutazama mchezo unaofuatia kuhusiana na Yanga, au sio? Kwa sababu ukiangalia katika mechi zinazokuja inasemekana kwamba Yanga atakutana na Simba na pia inaonekana kabisa kwamba itakuwa ni mechi kubwa sana. Ukitazama katika majibu yake anasema unaangalia jinsi gani Simba jana ilivyoshinda goli 6-0 dhidi ya timu ya Kilimanjaro Wonders, au sio? Lakini pia inasema kwamba huu ni ubaya ubwela, au sio? Huu ni ubaya ubwela. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anawatamani wale mahasimu wao Yanga ili aweze kuwaonyesha kwamba ni maana gani ya ubaya ubwela. Sasa kama unafahamu kwa upande wa mashabiki wa Yanga kidogo sasa hivi hawana furaha kwa jinsi ambavyo naona kwenye tafiti zangu. Ukitizama katika kombe la makombe kwa mfano kombe la shirikisho pamoja na CAF Champions League ambapo tunaona Yanga alitolewa na Simba amekuwa top of the table, yani amekuwa kinara katika kundi lao na kufuzu katika hatua robo finali. Ni kitu ambacho kinafanya mashabiki wa Yanga kutokuwa na furaha kwa sababu timu yao imetolewa. Kwa hiyo sasa hivi wanapambania ligi kuu. Sasa katika ligi kuu kuna kivumbi kwelikweli. Kuna kivumbi kwelikweli, lakini pia kuna kombe la Federation Cup ambayo ni kombe au sio la hisani hapa Tanzania. Tuseme labda FA ambapo tunaona Yanga waliweza kushinda goli 5 lakini Simba akashinda goli 6. Sasa ni kitu ambacho kiukweli inaonekana kabisa kwamba kuna tambo zinaendelea ndani ya watani wa jadi. Kwa hiyo Ally Kamwe Ahmed Ally anasema kwamba anamsubiria uwanja wa Taifa na inaonekana kabisa kwamba wamejiandaa vya kutosha. Goli 5 walifungwa Simba msimu uliopita, na kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho Yanga ndicho walichobakiwa kwa ajili ya kuwasema Simba. Na kama unavyofahamu ni kwamba tangu wafungwe goli 5 wamefanya usajili mzuri sana Simba na kikosi chao kiko vizuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Ahmed Ally anajiamini kwa 100% kwamba anaenda kufanya vitu vikawa vizuri kwa sababu ukiangalia kikosi chake anakiamini. Sasa maoni ya wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wamejitokeza kuweza kuzungumzia swala hilo. Mmoja jamaa kamjibu kwa akili sana. Ally Kamwe anajitoa akili kwamba waligongwa 5 bila na Simba, au sio? Haya. Wangesema huyu jamaa asivyo na akili ni wana Simba makoro wote mko hivyo. Swala ubunifu kwenye content mtajifunza sana kwa Ally Kamwe. Mtu mwenye akili unaungaje mkono hoja kama hiyo ya kindezi kabisa? Ni hatari. Wangesema huyu jamaa kichwa sana. Niliona mbuzi kumbe semaji hiyo. Sema huyu jamaa ana force content. Anatakiwa kimbilia upepo wa Ally Kamwe hamwezi. Wanasema hana jipya, anajitekenya na kucheka mwenyewe. Alisema makundi klabu bingwa ni bora kuliko fainali shirikisho. Wakati Yanga wakitoka katika michuano ya klabu bingwa. Yeye anasema kwamba group stage ya klabu bingwa ni sawasawa na kombe la shirikisho. Sasa hivi ni kwamba Yanga ametolewa katika klabu bingwa na Simba katika kombe la shirikisho na wametinga katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kinachotakiwa ni Simba kushinda kombe. Mwingine anasema kwamba angalia sana semaji.
Au sio? Kwa hiyo mmoja akasema akili kubwa inaijibu akili ndogo. Kwa hiyo sina mengi, dondosha maoni yako kisha na subscribe.